آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
Ama mbele yake kuna jambo Mwenyezi Mungu anaamrisha. Leo aya hii Mwenyezi Mungu anakataza, anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmeamini, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlam rijsun min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Enyi ambao kwamba mmeamini, hakika katika pombe, katika kamari, Mwenyezi Mungu ametaja mambo kadhaa katika aya kama hii, lakini leo tutazungumzia juu ya pombe, mambo ya kamari, gambling, betting. Hiyo itakuwa na siku yake muhimu ambayo tutaweza kuzungumzia kuhusu topic kama hiyo. Leo tutagusia kuhusu pombe peke yake. Mwenyezi Mungu anasema rijsun min amali shaitani, hiyo pombe ni uchafu katika uchafu wa shetani. Kisha Mwenyezi Mungu anatuambia fajtanibuhu, jiepusheni na hiyo pombe, la'allakum tuflihun, ili muweze kufaulu. Hii ni amri ya Mwenyezi Mungu. Allah anasema pombe ni uchafu, na kama ni uchafu lazima tujiepushe nayo. Kisha Mwenyezi Mungu anatuambia katika kufaulu kwetu, ukitaka kufaulu maisha yako duniani, ukitaka kufaulu mbele ya Mwenyezi Mungu, wewe jiweke mbali na pombe. Na pombe ni kitu gani ndugu zangu? Ni kila kitu ambacho inalewesha. Kullu muskirin haram, kila kinacholewesha ni haramu. Ikiwa wewe unakunywa, ikiwa wewe unatumia kwa njia ya kuvuta, ikiwa wewe unatumia kwa njia ya mihadarati yoyote na inakufanya wewe akili yako haiko pale, ujue hiyo moja kwa moja ni haramu. Mwenyezi Mungu anataka tujiepushe. Tukiangalia katika historia ya Kiislamu, wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoleta Uislamu, masahaba walikuwa wanakunywa pombe. Pombe ilikuwa inakunywa wakati kama huu. Mwenyezi Mungu akaanza kuikataza pombe polepole, kwa sababu Waislamu imani zao zilikuwa bado hazijashika vizuri. Masahaba wanakuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumuuliza kuhusu pombe. Ndiyo Mwenyezi Mungu anasema katika Suratul Baqara aya 219, yasalunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'un linnas wa ithmuhuma akbar min naf'ihima. Wanakuuliza wewe kuhusu pombe na gambling, pombe na beti. Masahaba wanakuja kumuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, waambie qul fihima ithmun kabirun wa manafi'un linnas, katika hayo mambo mawili, katika pombe na gambling kuna madhambi makubwa na vile vile kuna manufaa, watu wanafaidika na mambo kama yale. Lakini Mwenyezi Mungu anaendeleza anasema wa ithmuhuma akbar min naf'ihima, lakini ukumbuke yale madhambi yake ni makubwa kushinda manufaa. Tukizungumzia pombe na gambling, lakini gambling tunazungumzia siku nyingine. Pombe iko na faida kama anavyosema Mwenyezi Mungu. Wale ambao wanauza wanafaidika, wanauza pombe, wanatengeneza, wanauza, watu wanakuja kunywa, wanapata pesa, ni biashara, ni moja katika manufaa yao. Ingine mtu anaona akikunywa pombe anamaliza zile stress zake, kwa sababu unapokunywa pombe wewe unajiona uko katika dunia nyingine, unaona wewe dunia yote ni yako, unaona wewe barabara zote zile ni zako, yani inakufanya wewe unasahau shida zako, unaona sasa uko katika dunia ya hali ya juu. Hii ndio yale manufaa ambayo tunaweza kuzungumzia katika pombe kama hiyo. Lakini Mwenyezi Mungu anatuambia fihima ithmun kabir, kuna madhambi makubwa. Bimaana mtu anayekunywa pombe huyo anapata madhambi makubwa, na asipotubia akifa katika hali kama hiyo, moja kwa moja ataingia katika moto wa Jahannam. Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu alikuwa anawaona Waislamu masahaba wanakunywa, na unapokunywa pombe wewe hauwezi kuwa katika hali kama ile, lazima utakuwa ni mwenye kubadilika. Ndio tutazungumzia miongoni mwa madhara ya pombe ni kuwa wakati unapokunywa ile pombe, Kansa, mtu anapata kansa ya ubongo. Na tunaangalia ndugu zangu, hakuna ugonjwa mbaya wa hii dunia kama kansa. Tunaona watu wanapoumia na katika hili janga la kansa. Kuna wale ambao Mwenyezi Mungu anawajalia ni mtihani mkubwa, lakini kuna wale wanapata kansa ya ubongo kwa sababu ya kunywa pombe. Ile pombe imeingia kule nafasi ya ubongo, haifanyi kazi vile inavyotakikana kufanya kazi, inakuletea madhara. Na leo ukipata kansa, ndugu yangu, na kama hali yako ni ya umaskini, bila shaka utakuwa ni mwenye kutaabika sana. Ndio siku moja mnafaa muende kule hospitalini muone wale wagonjwa waliopata na ugonjwa wa kansa vile wanapoumia, nywele zinatoka, mwili hauna nguvu, yote ni nini? Na pengine ni ugonjwa tu Mwenyezi Mungu amempatia. Lakini leo sisi vijana wanajiingiza na huko Mwenyezi Mungu anasema wala taktulu anfusakum, msiue nafsi zenu, wala tulqu biaidikum ila tahluka, msijiingize katika maangamivu. Lakini leo vijana wanaona mimi lazima nibubie pombe, nikunywe Tusker, nikunywe bia, nikunywe zile shilingi za kumi kumi. Leo tunaona ni wangapi ndugu zangu unakunywa pombe, wangapi wamekufunga macho yao? Wewe ulikuwa na macho mazuri, Mungu amekujalia uone, umekunywa tu kidogo, imekuwa ni sababu huoni tena, black out. Ni wangapi leo wamekufa katika kitendo kama kile? Umeenda kunywa pombe na wenzako, kumbe mwenzako hakupendei kheri, amekuwekea sumu ndani ya pombe kama ile. Wewe unabugia unabugia, kumbe ndio inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ni wangapi wameingiwa pesa zao, simu zao, kila kitu yao kwa sababu ya pombe? Ndiyo Mwenyezi Mungu anapokukataza jambo huwa anajua hili jambo lina madhara kwa huyu Muislamu. Na Mwenyezi Mungu akituamrisha jambo huwa anajua hili jambo liko na manufaa. Lakini leo sisi tunaenda kinyume na Mwenyezi Mungu na tunaanza kutaabika hapa hapa katika maisha ya kidunia. Baadaye Mwenyezi Mungu akaleta aya nyingine ili kuwatoa hao masahaba, akawaambia ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun, enyi ambao kwamba mmeamini, msikaribie swala ikiwa nyinyi mumelewa mpaka mjue kile mnachozungumza, kile mnachokifanya. Bimaana wewe kama umelewa bado uko na hizo hangover, hufai kuja kuswali mpaka zitoke ndio uweze kuja, ili uelewe kitu gani. Hii ilikuwa ni njia Mwenyezi Mungu anaikataza pombe polepole, ili wale masahaba waweze kuiacha pombe kama hii. Lakini baadaye Mwenyezi Mungu ndiyo akaja kuteremsha aya ambayo iliharamisha pombe moja kwa moja, ikisema ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlam rijsun min amali ash-shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun innama yuridu ash-shaytanu an yuqiya bainakum al-adawata wal baghdha fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis salah fahal antum muntahun. Hii aya ndiyo ikateremshwa kuja kukataza pombe moja kwa moja. Hakuna hadi na kunywa kidogo ndio baadaye nikaswali. Hapana, Mwenyezi Mungu anasema moja kwa moja ni haramu. Enyi ambao kwamba mmeamini, hakika pombe na gambling na mambo mengine ambayo Mwenyezi Mungu ameyataja ni uchafu katika zile kazi za shetani, jiepusheni nayo ili muweze kufaulu. Kwa hiyo jambo la kwanza, aya kama hii inatukataza tujiweke mbali na pombe ya aina yoyote. Jambo la pili, Mwenyezi Mungu anatueleza njia ya kufaulu. Leo wewe kijana ukitaka kuwa na maisha mazuri hapa duniani, epukana na mambo ya pombe, utaona maisha yako Mwenyezi Mungu anayaweka vizuri. Lakini wewe ukiona pombe ndio kila kitu, kuna watu wanasema mimi nisipokunywa pombe siwezi kufanya kazi, mimi nisipokunywa pombe siwezi kwenda kazini, hii kazi lazima hivi na hivi, kwa sababu amezoea ile pombe imekuwa kama damu katika mwili wake. Innama yuridu shaitanu an yuqiya bainakum al-adawata wal-baghdha fi al-khamri wal-maisir. Mwenyezi Mungu anatueleza sababu ya kutukataza hii pombe. Anasema hakika sheitani anataka kutia uadui na chuki katika pombe na katika gambling. Wewe unapokunywa pombe, shetani ashakuingiza uadui, wewe hutambui mtu. Pombe ile ikikuingia kichwani, wewe unaona kila mtu ni sawa sawa. Unaweza kuzini na mama Alikuwa hajijui, yeye anaona haya ni sawa, kila mmoja ni sawa, wacha mimi nipite kwenda naye. Ndio kisa kimoja, bwana mmoja alikuja nyumbani. Akija nyumbani anamuona mama yake. Alipomuona mama yake, yule bwana alikuwa amelewa, lakini hakuna nguvu. Alipomuona mama yake, ndio pale Mwenyezi Mungu anasema anatia uadui na chuki. Akaanza kumtamani mama yake mwenyewe, kwa sababu akili yake haiko. Yeye na mama yake peke yake wako nyumbani, mama mzee. Bwana kama yule anajaribu ataka kumshika mama yake kwa nguvu, mama anajaribu, lakini kijana ana nguvu. Ikafikia mwisho kijana kama yule akamuingilia mama yake mzazi, akazini na mama yake kwa sababu ya pombe ambayo alikuwa amekunywa. Asubuhi akili zimekuja, anakumbuka mimi kuna kitu nimefanya, lakini hajui ni kitu gani. Anaanza kuregret, anamuuliza mama yake, mama, mimi jana nilikuja nikiwa mlevi, ni nini nimefanya hapa nyumbani? Mama anamwambia hakuna kitu umefanya mwanangu. Kijana anambia hapana mama, wewe niambie, mimi najua kuna kitu nimekufanyia, vile ninavyokuona niambie mama, nimefanya nini? Mama akamwambia wewe ulinilazimisha, ulinitumia kwa nguvu na ukaweza kuniingilia katika tupu yangu ambayo wewe umetoka. Kijana kama yule akashtuka, akaona sasa nimefanya nini jambo kama hili. Akatoka akaenda kununua petroli, akajiingiza kwa room, akajiwakisha. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nini imempelekea kujiua? Ni ile pombe. Lau kama hajakunywa pombe angekuwa hata hana fikra ya kujiondoa katika maisha yake, lakini aliona nitakaa vipi na aibu na ile kuregret ndani ya moyo wangu, nimemuingilia mama yangu, afadhali mimi niondoke duniani. Pombe amefanya moja katika madhambi makubwa ambayo ni kunywa pombe. Pombe imemfanya afanye moja katika madhambi makubwa ambayo ni zinaa, tena amezini na mama yake. Pombe vile vile imemfanya jambo kubwa ambayo imemfanya ajiue nafsi yake. Pombe imeleta madhambi matatu kwa huyu kijana za wakati huo huo. Ndio maana wewe unapokunywa pombe, ile pombe inakutumia katika mambo mabaya. Huwezi kumwona mtu amekunywa pombe anashika Qur'ani anasoma. Yeye ile pombe inamtuma kwa sababu ni ile shetani ashaingiza uadui, anataka wewe ufanye mambo mabaya, shetani anasikia raha. Mwenyezi Mungu anasema wayasuddakum an dhikrillah, pombe inawazuia katika kumtaja Mwenyezi Mungu. Wewe huwezi kumkumbuka Mwenyezi Mungu kama unakunywa pombe. Ndio pale hata wakati wa kifo chako utashindwa kusema la ilaha illa Allah. Watu watakwambia la ilaha illa Allah, utakuwa huoni, huwezi, kwa sababu wewe umekuwa mbali na Mwenyezi Mungu. Wa anis sala, pombe vile vile inakuweka mbali na swala. Huwezi wewe umelewa ukakuja kutaka kuswali hapa, huwezi. Hata watu wanapokuona unaingia katika hali kama hiyo wanakutoa, kwa sababu wewe hauko katika hali yako ya kawaida. Umekufa bila kuswali, nini imekusababishia? Ni ile pombe. Moja kwa moja unaingia katika moto wa Jahannam. Wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama as-salah, jambo la kwanza ambalo Mwenyezi Mungu anakuhesabu siku ya Kiyama ni swala. Lakini wewe kwa ulevi wako, pombe yako unayokunywa, swala kama ile imekuwa huwezi kuiswali kabisa. Unapokufa katika hali kama ile, wewe ni mtu wa motoni moja kwa moja. Na angalia ndugu zangu, ile hata mtu utajua huyu mtu anapokwenda si pahali pazuri. Angalia wale vijana wanapokufa, kijana ameuliwa ama amekufa kwa sababu ya pombe. Leo tuna ile kusitiriana. Kijana amekuja, tunajua wazi huyu amekunywa pombe, pombe ndio imemuua, lakini tunamstiri. Tunakuja kumzika watu kwa sababu tunajuana tu. Lakini yule kijana ambaye alianguka kwa sababu ya pombe anakuja kuzikwa na wale walevi wenzake. Walevi wanakuja, ndio juzi naambiwa kuna kijana alizikwa. Walevi wanamzika sijui ni watatu ni wanne, kijana mwenyewe ni wa pombe, kaburi lenyewe limefukuliwa hata haijafika ile sehemu inafaa kufika, kwa sababu hawana akili, wanafukua wanamuingiza mwenzao, mambo yake yamekwisha. Nini utaenda kumjibu Mwenyezi Mungu? Allah amekupatia time, Allah amekukataza hili jambo, Allah ameinsist katika Qur'an, wewe bado uko pale pale. Sasa maisha yako yameondoka. Sasa wewe ambao ulikuwa unakunywa, unapoona mwenzako huyu, unafaa urudi kwa Mwenyezi Mungu. Allah yuko tayari kukubali.
Tauba yako. Usione mimi Mwenyezi Mungu hanisamehe, mimi Mwenyezi Mungu, hapana. Mwenyezi Mungu yuko tayari kukusamehe madhambi yako ikiwa wewe utakuwa tayari kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mfano mmoja, kuna kisa cha kijana mmoja, na ambao huyo kijana ana sifa ya vijana wetu wengi katika mitaa yetu. Kijana alikuwa mnywaji pombe, na ukikunywa pombe wewe utakuwa hauna heshima kwa wazazi wako, never ever. Huwezi kunywa pombe ukamheshimu baba yako au mama yako, huwezi. Huyu kijana alikuwa mlevi, alikuwa anapiga wazazi wake. Wazazi wake wakaona huyu la kufanya, wacha tumjengee kijumba huko juu, awe anakaa huko huko, tusimuulize, kwa sababu alikuwa anakaa ndani ya nyumba. Leo tuko na vijana wetu ni walevi. Kijana anarudi saa 7 saa 8 usiku chakari, lakini mama yeye halali. Mama yuko macho anamngojea mtoto wake mlevi na kumwombea Mwenyezi Mungu. Anajua wazi kijana wangu yuelewa, lakini halali kwa yale mapenzi alionao kwa mtoto wake, anangoja mtoto wake amfungulie mlango aweze mtoto wake kulala vizuri. Lakini walipochoka hawa wazazi, wakamjengea kijumba kule juu, wakamwambia wewe, kuanzia leo hakuna kuingia katika main house, ukilewa nafasi yako ni kule, nenda ukalale. Yule kijana akaenda. Kulikuwa na vijana wengine wa dawa kama vile watu wa tablighi, wakasikia ile habari, sio wa ile mtaa, wakasema wacha tukafanye dawa kwa huyu kijana, huenda Mwenyezi Mungu akamuongoza. Wakienda kijana chakari, hajielewi, amelala. Walijaribu kuzungumza naye, kijana amelala, black out. Wale vijana wanne wakakaa kwa yule kijana mpaka yule kijana akapata fahamu. Wakaanza kumwambia maneno ya Mwenyezi Mungu, wakamwambia hatari ya pombe, wanamwambia kuhusu moto, wanamwambia kuhusu mambo ambayo hawafai kufanya kijana kama yule. Ile imani ikaanza kumwingia polepole, wakati sasa akili zake ziko sawa sawa. Yule kijana anawaambia wale vijana wenzake, kwa hakika mimi sijawahi kusikia mawaidha kama haya, na mimi kuanzia leo sitaki kukaa tena hapa, naomba munichukue muende na nyinyi kule mnakoenda. Wale vijana wakamchukua. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, wazazi hawamuoni yule kijana wao. Wazazi wanasema alhamdulillah, huyu huenda ametoka ameenda kufa, ameenda kuliwa, Mungu ametuondoshea lile janga. Kuna wakati mtoto wako yule unampenda, lakini kuna wakati akiondoka unasema alhamdulillah, unashukuru Mungu kwa sababu ya aibu, kwa sababu ya madhila, kwa sababu ya mateso yule mtoto ambao anakuonyesha katika jamii kama hii. Utalia ndio, lakini kirohoni unasema alhamdulillah. Wazazi wakaona huyu kijana ndio ameenda, hayuko. Wakaenda kumwangalia kijana hayuko. Kijana yule alikuwa amezoea pombe, amezoea bangi, damu yake inaenda moto. Anawaambia wale vijana, nishikeni, nifungeni, nifungeni. Vijana pia hakuna haja ya kufunga, sema nifungeni, msiponifunga mimi nitatoka usiku, nataka kutafuta pombe, nasikia akili yangu haiko sawa. Wakamwambia hakuna neno, tutakuombea dua, nifungeni. Wakamfunga. Tumpeleke hospitali, asema hapana, hakuna haja ya kupeleka hospitali. Kijana alikaa katika ile hali kwa muda wa siku wiki tatu, hagusi pombe, hagusi bangi, hagusi chochote katika mihadarati. Ile damu ikaanza kufanya vizuri. Baada ya muda kijana kama yule ameonekana yuko sawa, akapelekwa hospitalini akaangalia, madaktari wakimwangalia kijana kama yule alianza kufanya ibada na kumrudia Mwenyezi Mungu. Daktari anamwambia huyu kijana inaonyesha hajawahi kugusa hata tone la pombe katika maisha yake. Ndiyo pale Mwenyezi Mungu anasema idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Mungu akitaka kitu hivi anasema kuwa. Kijana huyu ambaye amekunywa pombe kwa muda mrefu katika maisha yake, Mwenyezi Mungu amemjalia damu kama ile mbaya imeondoka. Kijana kama yule amekuwa kijana mzuri. Baada ya mwezi mmoja kijana amekuwa amesahau kila kitu. Anawaambia wale rafiki zake, nataka kurudi kwa mama yangu na baba yangu kwenda kuwasalimia. Kijana yule akikuja, akimwona mama yake anamkumbatia, mama yake anamwangalia, anasema huyu ni mwanangu kweli, amebadilika. Kwa sababu wewe unapofanya madhambi, Mwenyezi Mungu anaweka sura yako inakuwa sura mbaya. Wewe utajiangalia kwa kioo, utajipamba kila aina kujipamba, lakini kama wewe ni mfanyi madhambi, sura yako inakuwa sura ngumu hata kuishi.
Kushinda maisha yako unayopitia. Mwenyezi Mungu akambadilisha. Mamake amefurahi kumwona mwanawe amerudi. Mtoto anamwambia mama yake, mama, nipikie chakula kile ninachokipenda kwa sababu mimi nimekimisi kwa zaidi ya mwezi mzima mama yangu. Mama anakimbilia jikoni kupika, kijana anasimama anaswali kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mama anarudi, kijana anaendelea na swala. Mama anafurahi, anasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu umeniongozea mwanangu huyu. Lakini anaona ameingia katika sajda, amesujudu, kijana hainuki. Mama amekuwa na wasiwasi, akienda kumgusa kijana anaanguka, kumbe ashafariki. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hii ndiyo husnul khatima. Mwenyezi Mungu alimuokoa huyu kijana na akamjalia na kifo kizuri. Alipokufa sasa ile anaenda kuzikwa, akiangalia kuna karatasi. Karatasi kama ile kijana ameandika, mamangu mimi nikifa nataka baba yangu anizike na naomba msamaha kwa yote makosa ambayo nimewafanyia wazazi wangu. Pengine sitaweza kuambia kwa mdomo, sijui siku yangu itakuwa lini, lakini wazazi wangu nawaomba msamaha. Mama kama yule alilia sana. Kijana kama yule amekufa na ni kijana katika watu wa peponi. Ndio maana hata wewe ambao unakunywa pombe kwa sasa, iwe ni pombe aina yoyote, wajua kuna pombe za tajiri na pombe za maskini, kuna tofauti. Matajiri wao wanakunywa zile za hali ya juu, lakini bado ni haramu. Na maskini maanake huwezi kwenda, maskini huwezi kwenda katika ile maduka ya pombe ukaenda kwa sababu wewe mwenyewe unaogopa, unaweza kuchukua ile chupa ya 7,000, 5,000 ikakuanguka ikakuwa mashida. Sasa maskini zao ni gani? Zile za shilingi 100. Wewe mwenyewe ukienda ukiona pale pombe inapotengenezwa, ukiona mara ngapi tunaona kwa TV pombe inamwaga nini inapatikana ndani ya pombe, uchafu, lakini bado akili yako haiko, bado unaingia katika ile ile uchafu, unadhuru afya yako. Kwa hivyo hata wewe kama ulikuwa unakunywa pombe, uko na time ya kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Allah yuko tayari kukusamehe. Kuanzia leo sema mimi nimetubia, siwezi kurudia pombe, kwa sababu huwezi kujua. La tadri nafsun madha taksibu ghadan, la tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Wewe hujui utakufa saa ngapi. Unaweza kufa kifo chako kikipatikana katika baa ama katika paa, ama kifo chako kinapatikana mtaroni, umelewa, hujielewi, umelala, asubuhi watu wanakuona, ah, huyu ni fulani. Ile tu watu kukuona umekufa katika kile kitendo cha pombe, ile ni ishara tosha wewe moja kwa moja katika moto wa jahannam. Ndio tunaona Mwenyezi Mungu anapokataza jambo lazima tuwe tayari kukatazika. Mwenyezi Mungu anasema fahal antum muntahun, je, ninyi hamtaki kuachana hili jambo? Angalia Mwenyezi Mungu kwa wema wake, huku ametukataza, huku ametuelezea madhara yake, lakini huku Mwenyezi Mungu anasema achaneni. Mwenyezi Mungu anatusihi ndugu zangu, kwa sababu anaona hakuna faida. Leo umeona wapi mlevi anafaidika? Leo umeona wapi mlevi yuko na maisha mazuri? Leo umeona wapi kijana analewa yuko na, ndio utaona kila saa anapepesuka pepesuka tu barabarani, hana afya, nguo hata hana time ya kuvaa, hata hana time ya kula vizuri. Ndio maana ile pombe, wewe ukikunywa pombe na huku uko na njaa, ndio pale utakuwa na zile stimu za haraka kuliko yule ambaye anakunywa pombe ameshiba. Kunywa pombe na njaa ndio utajua maisha ni nini. Humalizi hata step mbili utasikia imeanza kupanda, kwa sababu inaingia katika tumbo pale mahali ya chakula, zile tumbo zako zinabana, pumzi zinatoka, inapandishwa katika bongo yako. Unaona maruerue, unaona vitu mbili mbili, unaanza kuchekacheka peke yako kama mwendawazimu barabarani. Nasema angalia, huyu kijana mdogo anaharibu maisha yake. Nini nakupeleka unywe pombe? Hata pengine uko na stress za maisha, na pengine bado wewe kijana unaangaliwa na baba yako na mama yako. Sasa stress za maisha ni za nini? Bado wewe uko anda baba yako na mama yako, unakunywa pombe, unaenda kula kwa baba yako na mama yako. Sasa stress za maisha ni za nini? Unakunywa pombe kwa nini? Kwa sababu mimi nimeachana na girlfriend wangu, ndio inakufanya mimi. Wewe kunywa pombe kufa, yule girlfriend siku ya pili anachukua mwingine. Wewe jiangalie, mara nyingi unapoambiwa good night, kuna mwenzako anaambiwa good morning. Hapo ndio utajua maisha ni nini. Maadamu hujamuoa bado ni kihawara chako. Saa zile anakuambia babe, I'm feeling Wewe unaona hey, okay babe, see you tomorrow. Wewe unaandika zile, mwenzako anaamshwa, ambia baba amka tuendelee. Kwa sababu gani? Kwa sababu hujamuoa ni haramu. Haramu kila siku ni kama maji ya chumvi, ndugu zangu. Hata unywe vipi bado kiu utaisikia vile vile. Lakini vijana leo, mimi nakunywa pombe na natoa stress za nini? Za kuambiwa mimi sikutaki. Kwa sababu vijana wengi leo bado wako chini ya wazazi wao. Wazazi wanawaangalia na mshukuru Mungu. As long as your parents are alive, shukuru Mungu. Kuna siku utalia peke yako pale kaburini kwa baba yako na mama yako. Utaenda kulia kaburi la baba, baba nateseka, kwa sababu hukumsikiliza baba yako, kwa sababu ulimpuuza mama yako. Leo yule ambaye alikuwa anasimama na wewe, angalia wazazi leo wanakupata shida. Kijana anafanya makosa, anafungwa, anapelekwa polisi, baba mama anauza dhahabu kuja kumtoa yule kijana kwa sababu ya mapenzi. Lakini kuna siku utakumbuka wakati baba yako mama yako yuko chini ya kaburi, wakati dunia imekuzunguka huna pa kuelekea, hapo ndio utajua mama yangu na baba yangu. Lakini sasa wakati huo uko wapi ndugu zangu? Mwenyezi Mungu anasema wahadharu, jihadharini sana. Fa in tawallaytum, ukienda kinyume, faalamu annama ala rasulina albalaghu almubin, mujue mtume kazi yake ni kufikisha ile ujumbe, na Mwenyezi Mungu anafikisha ujumbe kama ule. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, pombe kama hii inakuja kukuharibia maisha hapa duniani. Pombe hii inakuharibia kazi yako. Leo ni wangapi wamefutwa kazi kwa sababu ya pombe? Umekunywa, umelewa, umechelewa kazini, umechelewa, ama umeamka vile vile bado ziko, unaenda kuzua vurugu kazini, kazi inaisha. Ni wangapi leo? Ni wangapi wanajiona wakiwa na kazi basi wao ndio wao, wanaona pengine Mwenyezi Mungu amewajalia kazi, lakini anasema hii kazi lazima mimi nikunywe pombe ndio niendeleze kazi kama hii. Hakuna mahali Mwenyezi Mungu alisema lazima wewe ukunywe pombe ndio uendeleze kazi kama hii. Lakini kuna vijana ambao Mwenyezi Mungu amewajalia ni wanajeshi, vijana kuna polisi, lakini ukiangalia maisha yao ile wanayofanya kule wanakuja kufanya mitaani, wakikuja huku wanadunda. Hapo ndio wale sasa wanapata company. Kijana kama yule anaona mimi sasa ni soldier, mimi nachukua pombe, nachukua hii, anaona maisha mazuri, lakini hajui yeye anajiumiza nafsi yake. Ile kazi inaweza kuharibika anytime. Ile pombe inaweza kukuharibu akili yako kwa kuwa mwenda wazimu. Wakati unapokuwa mwenda wazimu, nani atahitaji huduma zako? Pombe kama ile, ndugu zangu Waislamu, imekuja kuharibu ndoa nyingi, kwa sababu ile pombe, ile mdomo ambao wewe unatumia kunywa pombe, ile mdomo iko na pati kubwa katika ndoa. Ule mdomo unafaa uzungumze na mke wako maneno mazuri. Wewe umelewa, utakuwa na maneno mazuri zaidi ya kumpiga, zaidi ya kumtukana, mke atachoka. Mwisho utaona mimi hakuna haja kukaa na mlevi kama huyu. Na siku hizi kuna wanawake pia ni walevi, sio wanaume peke yake, wanawake pia ni walevi, wanakunywa pombe. Nani amewajulisha? Ni wewe mwenyewe. Ndio siku ile nikasema, wewe kama unataka kuoa, chunguza. Mwenyezi Mungu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuelezea wazi upande wa mwanamume na upande wa mwanamke. Anasema Mtume, idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, anapojia mnaridhika dini yake na tabia yake muozesheni. Hizo ndio mambo muhimu kwa kijana. Mwanamke, Mtume anasema fadfar bidhati din tarbat yadak, angalia msichana mwenye dini. Lakini leo tunaangalia wasichana warembo, na ule urembo ni urembo ambao ni urembo wa Carolite, urembo wa Chameleon, uso mweupe, shingo nyeusi. Sasa nimejikusanya, ile ni urembo wa kujiwekea. Ndio leo tunaona wewe unatembea na msichana tena wale vihawara havitaki kujifunika, lakini hebu wewe ukiangalia tu uso, angalia hata usiende miguu, uso na hapa hapa utaona hizi rangi, Mungu anajua. Wewe rembesha uso, lakini hapo utaonekana. Ndio pale yule shetani alisema falyughayyirunna khalqa Allah, watabadilisha. Shetani anamwambia Mwenyezi Mungu, nitahakikisha hawa waja wako wewe wanifukuza peponi, Leo ni wasichana wangapi wamebadilika maumbo yao ndugu zangu? Leo ni wasichana wangapi vifua vimelala, lakini bado yuko anaenda kuchukua madawa, anataka kusimamisha. Ni wangapi wanaenda kuona wanataka kuweka mtungi wa gasi wa umejaa huko nyuma? Ndio pale unapotobolewa unakuwa matatizo, kwa sababu unaweza kuweka mtungi wa gasi, gasi moja ikasema sawa, moja ikasema hakuna. Ndio hapo siku hiyo Mwenyezi Mungu atakuwekea kushindwa kutembea, huwezi. Unachukua makaratasi manguo unaweka kama baluni ili kuweka ile sehemu moja iliyobonyea, kwa sababu wewe unashindana na Mwenyezi Mungu. Allah anasema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, hakika nimemuumba mwanadamu katika umbo zuri limekamilika. Lakini wewe bado, wewe utakaa kwa kioo. Tena siku hizi hata vijana, kijana yuko kwa kioo. Sasa wewe unajipamba nini kijana? Paka mafuta, paka mafuta ya nazi, wewe toka nenda zako bana, sio? Lakini kijana utamwona katika ile ndoo yake kuna mafuta aina 10, anapaka hii, anapaka uso, kuna ya nyusi. Huyo ni kijana. Je, wasichana watafanya nini ndugu zangu Waislamu? Kwa hivyo hii yote itaongezwa na nini? Ikiwa kijana kama yule ataacha maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ndugu zangu, nafasi hairuhusu kuzungumza mengi, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliweza kuharamisha pombe. Yule anayekunywa, anayetengeneza, wewe usione mimi sikunywi, mimi natengeneza, pia ni haramu. Mimi sivuti bangi, mimi nauza, pia ni haramu. Mimi sivuti bangi, siuzi, mimi ni kutumwa na tumwa kupeleka, pia ni haramu. Nyote mmelaaniwa na Mwenyezi Mungu kwa sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ijtanibul khamra fa innaha ummul khaba'ith, jiepusheni na pombe kwa sababu hiyo pombe ndiyo mama wa makosa, mama ya uchafu wote. Sasa tuangalie ndugu zangu, hao vijana wetu ambao wanalewa, kwa sababu tunawajua. Je, tuwaache tu walewe ama tusishughulike nao? Hawa vijana wanahitaji dawa, wanahitaji kuwaleta karibu. Lakini leo unaona, yule si mwanangu, yule si mtoto wangu, shauri yake. Na ukiona mtoto wa ndugu yako analewa, wewe ndio unaanza kumtangaza, angalia, angalia mtoto wa fulani. Wewe ni jukumu lako. Mtume anasema man raa minkumul munkara falyughayyirhu biyadihi, ukiona baya zuia na mkono, huwezi na ulimi, huwezi chukia kwa moyo. Ulimi unaweza, nenda kaa na yule kijana wakati umemwona yuko sawa, kaa naye vizuri, uweze kuzungumza na yeye. Ndio shehe mmoja anasema, siku moja alikuwa anaswali msikitini, tukimalizia, akamuona kijana. Sasa ile amepiga salamu, akamuona kijana akamjua. Baada ya sala akamwambia, wewe kijana, wewe sio ni yule kijana mbaya ambao unapiga wazazi wako, unakunywa pombe, unafanya kila kitu cha kibaya, nini imekuleta msikitini? Kijana kama yule anasema, mimi nimeongozwa, nililinganiwa nikiwa katika club. Nilikuwa club, akaja bwana mmoja kutupatia dawa. Hawa ndio watu ambao tunawahitaji. Lakini leo ukiona kijana ameingia hapa na rasta rasta tu, oe viatu vyako hivyo, ndio hao wanaingia. Ukiona kijana ampiga kanzu, maskini ampiga kanzu vizuri, ampiga ukufu ambao ni haramu, unaanza wewe simu yako hiyo. Hata kama una swali ukimwona unaichukua tu unaingia mfukoni. Sasa kushui kwa sababu una wasiwasi ile simu itaenda. Huyu shaka akasema nataka kujua kisa chako tukimalizia. Akasema shaka, siku moja nilikuwa club. Nilikuwa nakunywa tena ile club. Unajua kuna klabu za kunywa na kuna zile klabu za wanawake kukatika. Klabu unaenda kuna sehemu zile kuna first floor, second floor, third floor. First floor ukifika kuna wale wasichana nusu uchi. Bado nguo zao ziko lakini ni nusu uchi. Unachezewa chezewa, hufai kushika, wewe ni kuangalia tu. Sasa pesa yako hairuhusu kushika. Ukitaka kushika unaenda juu zaidi. Utawapata wako vile vile kama walivyozaliwa. Wanakuchezea wewe, unarusha pesa, unasikia raha lakini hufai kugusa. Sasa ukitaka kugusa sasa ndio unaenda fauka juu ya mbingu, ndio unapata mnafanya shughuli. Ukiniuliza najuaje, mimi ni dai, najua tulifanya dawa. Usiseme ustadhi huyo onekana alikuwa yuenda tu sehemu. Hizo ni story ya siku nyingine kuelezea sio? Lakini ziko hizo sehemu hapa hapa Nairobi. Sehemu hizo ziko, na ukipita town ziko, Mombasa zimejaa. Ni wewe pesa yako ndio usema pesa, ukiwa na pesa ndio unasema pesa ndio kila kitu. Kuna watu ndio starehe yao, yeye hafanyi Kufanya mapenzi, anaangalia vipi mimi nitaweza kupata maalumati vipi. Kwa nini unaangalia pornography? Mimi nataka kuangalia vile hawa wanafanya ndio nikafanya. Hawa ni malaya, mke wako ukimpigia spider unampasua, sababu hajazoea. Yule mke wako wewe ushazoea, lala tumaliza kifo cha mende kuisha. Lakini wewe unaangalia zile Spider-Man, Butterfly, Batman, nini nini za kale. Unaangalia mtu amepigishwa mguu mpaka kule, unaenda kumfanyisha mtoto wa watu utamuua. Ndio baadaye utakuja kujuta, ndugu zangu Waislamu. Tukimalizia, huyu bwana akasema nilikuwa hapo, akaja Sheikh. Sheikh kama yule mtu wa ile klabu akamzuia. Akamwambia Sheikh, bwana unataka nini hapa, si msikitini? Akasema najua, lakini nimekuja kufanya dawa. Akasema hapana. Akamwambia nitakulipa pesa. Akasema basi kama utanilipa kiwango fulani kuja kesho, si leo. Kesho akakuja yule shekhe, akiingia kwa ile maneno watu wanapiga ngoma, shekhe anazungumza, ngoma ikasimamishwa, anaona wasichana uchi wa mnyama, vijana wanafanya uchafu ndani ya ile sehemu. Shekhe kama yule anaweka macho chini kwa sababu hataki kupata madhambi. Anajaribu kutoa dawa, wasichana wanampigia kelele, vijana wanamcheka. Yule mwenye baa akawastopishia, nyamazeni. Wakanyamaza. Sheikh akatoa dawa yake, akatoa dawa, ikawaingia wale watu, mpaka mmoja wao ni huyu akasema, mimi ile nilikuwa sijawahi kusikia katika maisha yangu kama kuna moto, kama kuna hivi na hivi. Wote wale wakasilimu, hata mwenye baa mwenyewe yule akasilimu, alikuwa si kusilimu, wote waliacha ile ukafiri, uchafu, wote ile wakaingia katika Uislamu. Lakini leo mashehe wa leo wanataka kukaa kwa TV, haya social media, dawa brr, basi. Dawa ni barabarani, ndugu zangu, dawa sio misikitini peke yake. Mtume alikuwa anazunguka, Mtume alikuwa anaenda mpaka Taif anapigwa mawe. Leo mashehe wetu wanataka kukaa misikitini, kala rasulu kala Allah. Wale vijana barabarani wanafaa kufuatwa. Ndio kuona wale ndugu zetu wa tablighi wanafanya kazi kubwa, wanakuja vijana wanakimbia, nyinyi kimbieni. Hata kule kwetu ilikuwa ni hivyo hivyo. Tumekaa mahali tunaona wale tablighi ndio hao, ndio hao, utafikiri ni polisi. Unakimbia kama unavyokimbia polisi, mbio unaenda wapi? Ndio hata wale watu wa Nuhu walikuwa wanaweka vidole vao, wanajifunika uso, hawataki kusikia maneno ya Mwenyezi Mungu. Lakini leo vijana wetu hawa, ndugu zangu, mnafaa kuwavuta, kuwaleta katika neema ya Uislamu na Mwenyezi Mungu atawaongoza. Kwa sababu ya wakati hatuwezi kuzungumza mengi, tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kusikia mema na kuyafuata na wenye kuyasikia mabaya na kuyaepuka. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.